Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize, Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, baby mama wa zamani wa Diamond Platnumz. Harmonize ameweza kurusha kijembe kwenda kwa bosi wake wa zamani ambaye ni Diamond Platnumz kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz alikiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akidai ya kwamba anatamani sana atakuja kufanya sherehe ya miaka 15 ya kuwa kwenye mziki, akiwaalika wasanii kama kina Harmonize, kina Rayvanny na wengine wengi, kwa sababu ile ni familia yake, wale ni watoto wake. Sasa Harmonize baada ya kuona ujumbe huu amekuja kumjibu aliyekuwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz akidai ya kwamba haitokuja kuwezekana, haitakaa iwezekane, kwa sababu hawezi kumlipa milioni 600, kwa sababu kipindi kile Harmonize anatoka WCB, Diamond Platnumz alimlipisha milioni 600. Ili Harmonize atokee kwenye sherehe hiyo, Diamond Platnumz inapaswa amlipe milioni 600. Na akaenda mbali kabisa na akadai ya kwamba show aliyoifanya juzi Diamond Platnumz ilibuma, lakini angelikuwa ni yule Diamond Platnumz wa Zari wa kipindi kile, basi hapo pasingetosha. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize kupitia ukurasa wake huu wa Instagram ni ujumbe huu hapa ambao tunaenda kunukuu. Harmonize yeye alianza kwa kusema kwamba tatizo maskini huyu hukumbuka wanaye akishakusanya mali zake, akaweka emoji za kucheka. Anyway, haiwezi kuja tokea hiyo miaka 15, maana milioni 600 kunilipa hutoweza. Sikia, unaweza kuwa mkubwa kwa kufanya wengine wadogo, ila unaweza kuwa mkubwa zaidi kwa kuwafanya wengine wakubwa pia. Ulidai ni kulipe iwe mwisho. Inachosha. Unachokinadi noni hustahili. Unachokinadi noni hustahili. Though you cannot eat your cake and have it. Akamalizia kwa kusema hivyo kwamba bro, huwezi kula keki yako na kuwa nayo. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize. Kijembe hicho akamalizia kwa kusema kwamba Mondi wa Zari pasingetosha, akaweka emoji za kucheka, akaposti picha hiyo ambayo unaitazama hapo, picha ambayo inaonyesha show ya Diamond Platnumz. Anakuambia kwamba Mondi wa Zari pasingetosha. Kwa hiyo watu kama hao ni wachache sana. Unaambiwa kipindi hicho Diamond Platnumz ukumbi huo usingetosha. Moja kati ya ujumbe ambao ameuandika Harmonize. Kijembe hiki cha Harmonize kwenda kwa bosi wake wa zamani, jambo ambalo limepelekea mashabiki na wao kuja kuandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Harmonize kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Hebu acha tupitie maoni ya mashabiki mbalimbali. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kaka Mswahili sana, akaweka emoji za kucheka. Waliosoma meseji jamani, mtuambie, make sisi tumeshachoka na maneno yao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanaosema Konde ni mpumbavu tujuane hapa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu mtoto mshamba, hilo bifu ndo limefanya mpaka leo hapewi heshima yake. Kama hujui alipotoka huwezi jua unapokwenda. Basi hapo anaona Mondi kaongea please, kaongea peace, anaona kama amemweza. Lakini mimi nashangaa wanaomsema Harmonize vibaya. Hakuwa amejaza watu. Simba hapo ndo anachoka kabisa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Makonde toka lini Makonde akawa mwema mwenye shukrani? Naambiwa toka lini Makonde akawa mwenye shukrani? Konde akili hana, mara ngumi, yani huyu ni pasua kichwa. Konde akili hana, mara ngumi, mara afanye hiki, mara apigane na huyu, mara rushane vijembe na huyu. Wanamuona kama vile akili hana. Juma Lokole alisema hao hawajapatana ni unafiki.
Tu hapo kweli bifu limerudi upya. Unaambiwa Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao walidai ya kwamba Harmonize ni mnafiki. Kipindi kile wamekutana Ikulu kula kwenye iftari ya Mama Samia. Uliona wamekumbatiana wakapiga picha za pamoja, watu wakasema do, yameisha haya. Lakini Juma Lokole ni miongoni mwa watu ambao walikataa wakadai ya kwamba sio kweli, na haya tunaanza kuyaona. Hebu tia maoni yako. Je, unawashauri nini wawili hawa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, wafanye nini ili kumaliza tofauti zao?